Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi ewe mwana PMTV? Karibu kwenye updates za kimichezo ambazo sisi kwa muda huu bwana tumeona tudili na klabu ya Young Africans. Na kwenye kudili na klabu ya Young Africans tunafahamu na tunaelewa kwamba dirisha hili dogo la usajili ambalo lilifunguliwa tarehe mosi ya Januari 2026, klabu ya Young Africans iliingia sokoni na kufanya baadhi ya sajili, na moja kati ya majina ambayo yaliongezwa kwenye klabu hiyo ni pamoja na kiungo raia wa Tanzania, hapa namzungumzia Mohamed Damaro Camara ambaye alitoka kwenye klabu ya Singida na amejiunga na klabu ya Young Africans ikiwa ni mkataba wa mkopo. Sasa wapo ambao wameridhishwa na kile ambacho wanakiona kutoka kwenye miguu yake, lakini wapo ambao bado wamekuwa na maswali, na moja kati ya watu ambao wamekuwa na maswali na mawazo yao wamewasilisha kupitia mitandao ya kijamii ni pamoja na Farahani Kihamu. Kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram ameandika hivi: Damaro kama nilivyosema dhidi ya Al Ahly ni mchezaji sio mbaya na sio mkali kwa timu kubwa kama Yanga, yani yupo kati pale. Kwa haraka eneo la shimo linataka utulivu sana, ila jamaa anagonga sana viatu. Kwa ligi kuu atawapa faida, ila kwa Champions League ama mechi za kukimbia atawapa hasara sana za kadi huyu. Katika kuwapanga kwa ubora viungo wa chini kwenye Premier League huwezi kumweka tatu bora, maana wapo wakali kumzidi. Singida alikuwa hatoboi mbele ya Khalid Aucho pamoja na Khalid Habibu Gego. Kinachovutia, Aucho kaenda Singida kumtupa bench, alafu yeye katoka bench Singida anazima Yanga. Sio mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya, ila sio daraja la Young Africans ambao wanasaka dimba la chini tangu kuondoka kwa Khalid Aucho. Hayo ni maoni ambayo ameyatoa Farhan Kihamu kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaongelea performance ya Damaro Camara, lakini pia nafasi ambayo anapewa na yeye, mtazamo wake kuhusiana na kiwango chake, na je, ni mtu sahihi ama sio mtu sahihi. Lakini pia wewe unao nafasi ya kuhakikisha unaacha komenti yako, unaungana na hicho alichokizungumza Farhan ama na wewe unapingana naye kutokana na hoja zako. Lakini pia wakati unaacha komenti yako hapo, usisahau PMBet ndio sehemu pekee ambayo ukifanya bashiri zako uishi kupata pesa peke yake. Leo ni siku ya mechi za michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Hakikisha unafanya bashiri zako kwa sababu ukishinda pesa unaingia na kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Website ni pmbet.co.tz.